Nachapa oshene. Na mimi kama kitu ni mbaya tunasema hapo hapo. Kama mimi pia mimi sijabeba gym. Lakini kikuja naweza kupiga ngumi hadi anguke mbali sana. Ngumi ile flash peke yake, ile kinga tu peke yake inaweza kufanyia unguke mahali hujai anguka. Njoo unijaribu. Hata huyu brother anaweza charaza makofi mbaya sana. Hata akitolewa hizo chain, naweza mcharaza makofi mbaya na kicks. System time sijui system time. Kama ni mchawi mimi pia na nitakuwa mchawi hiyo siku. I will not time him, sijui nataka kupiga wapi. Nitageuka kama propeller ya kalapapla. Nitageuka nipige somersault times 3, hadi nipige huyu jamaa ngumi mbaya hajaipigwa. Unajua sitapigana na huyu. Huyu jamaa amejaza. Sasa sitapiga huku, sijui napiga huku, sijui naruka hivi. Naruka napiga somersault, napiga hivi pa napotea. Tena narudi napiga mimi pa napotea. Hadi nimuweze. Yule ninamweza bwana. Ama tunatuma nyuki. Natoka from nowhere nampiga hii. Kama ananifuta futa hivi napotea. Sio nitamweza. There are so many ways for fighting someone like that. Utapigana si unapigana ngumi hivi mnajaribu kupigana hata narusa hivi, hiyo amekumaliza. Kicks na but kicks na round kicks atapata hewani. Sasa anajifanya yeye ni mchawi. Anadhani yeye ndiyo mchawi peke yake. Anastua nani hapa? Nimekuwa huko kwa Brighton. Sasa wacha niulize tu swali, mimi pia mnanijibu. Niulize nyinyi swali mnijibu ama? Nauliza nyinyi swali, nitataka unijibu bro. My young girl, beautiful girl and some man. Nijibu tu kwa mpole, kwa upole. Unajua mimi sietangi mtu bila sababu. Nikikaa chini tunaona saa hii Brighton the PL amepiga daktari hadi wakaongea. Lakini mtu akitaka namba yake, watu wengi wamecomplain amekuja kwangu hapa. Leave alone the work is doing now. Watu wengi wamecomplain kuanzia Angie B, Brighton or this girl Levin TV. Watu wengi wamecomplain na hao watu. Na we have evidence. No, hatuwezi tuongee tu baba baba baba. We have evidence. So mimi sipendi kwa kila mtu hapo kwa YouTube. Wengine ni con men, con women. Na wengine they're getting rich with your money. They are fooling you. Wanaroga fans wote, wanatumiwa pesa hata bila kujua. Unapata tu ametuma. Sasa hiyo ameroga huyu mama, huyu Atieno huyu amerogwa. Huyu mama amerogwa. Utapata hapo mwishowe anasaidia, mwishowe atatoa pesa mingi hata hujui ametoa aje. Daktari mkali. Sasa akikufa mtaenda kwa nani? Utaenda kwa daktari mkuu, yule daktari mkali. Akikufa mnaenda kwa daktari mkuu. By the way, kazi naye mnafanya vizuri. Lakini kitu mbaya ne you don't help mtu akiwa mbali. Unataka hadi mtu akuje karibu mkule pesa vizuri ndio inaweza msaidia. Lakini yule mtu ako mbali amekwama huko, anataka asaidiwe kama hayuko. Hiyo pesa mnaramba. Mnaenda kununua bibi yako gari, mnaenda kujenga nayo, mnaenda kununua nayo suit. Alafu nakuja hapa mnasema mnasaidia. Mnasaidia nani? Hata saa hii unataka tu pesa. You want to con that mama. Mtakonewa. Mimi hapo YouTube si wachache sana napeanga pesa. Number one is David. Sina Dave, huyu naye siwezi mnyima. Na siwezi. Watu wanakuwa na shida hii dunia. Mtu anaona venye mtu anafanya kazi nzuri. Alafu anatamani nipate huyu daktari. Daktari Brighton. But mimi sijawahi kuomba hiyo namba because I don't have time with it. I don't depend on waganga. Nakuuliza tu hivyo, oi, Brighton. Mimi niko na shida mahali. Nilikuwa nataka nisaidike. Unisaidie namba ya daktari Buka, alafu anachukua namba ya bibi yake ndiye anatuma. Kipiga bibi, amekopea wrong number, wacha nikupee namba ya daktari. Lakini nitakuwa naongea na mimi, pesa tuma kwa namba yangu.
Ni hivyo tu ndio unakoniwa na unaenda hivyo. Sorry, sorry my young man. Nakuhurumia nyinyi sana. Mimi kazi hapa ni rahisi sana. Hakuna haja mpigane, sijui huyo mzee, sijui mama Atieno. Au watu wote ni majeuri. Wote ni majeuri. Kuanzia yule mtoto wa alitolewa kule sijui child labor, kia ngo, child labor, kia ngo. Children homes. Kuja kwa mzee, kuja kwa mama yako Atieno, kuja kwa huyo Alice, sijui Liz, sijui nani. Wote ni rude. Kila mtu anataka haki yake hapo. Everyone must get, lazima apate haki yake. Not na side na side moja. Sana sana mtu ambaye hapana apate haki yake ni Atieno. The second one ni mzee. Why am I saying that? Mzee ndiye amesimama hadi hiyo nyumba ikajengwa. Sasa sijui pesa inatakikana ni pesa ambayo imejengwa nayo ama kuna zingine alimtumania weke. Mimi ndio kitu nataka nijue. My friend, kama unaniwatch hapa. Hizi pesa huyu mama anataka aregeshewe. Ni pesa ambayo alipea huyu mzee amwekee ama ni pesa ambayo alinunua nayo shamba hadi akajenga nyumba? Can someone elaborate this thing into details? Sio kukuja hapo mnatuchanganya, mnaonea mzee. Lakini muoni yeye pia kuna right yake. Mimi mwisho mtu ambaye siwezi support hapo ni yule msichana huyu mzee alichukua. Hiyo na siwezi msupport. But huyu mzee namsupport kwa sababu ya kitu moja. Amenunua shamba penye aliambiwa, akajenga nyumba mbele aliambiwa. Sasa mwenye vitu anataka vitu vyake. Je, unataka vitu vyako, si ndio? Basi. Mimi si kwa mfanyakazi wako. Just give me share yangu, mimi pia niende nianze maisha yangu. Lakini mambo ya kuleta mganga kwa ndoa ya watu, alafu kuna kukula watu, kukula pesa ya watu bure. Hiyo na sitaki. Hiyo ni conmanship.